Sisi tunafanya kazi juu ya daraja na huu ni mji. Tuoneni wakazi wa Majengo jamani, mtuhurumie wanyonge, tunaenda wapi? Hapa ndo watoto wanasoma, hapa ndo chakula inapatikana, tunalea watoto wetu. Tunaomba gavana, jali haya masilahi, mbona pesa zinapotea?
Wote ni sehemu ya kazi. Watoto wakipita hapo wadogo, kupita ni ngumu, mvua ikinyesha, maji kuwapeleka rahisi. Ushuru unalipwa, wafanyabiashara wanafanya biashara walipo ushuru.
Sisi ni watu wa kubeba mzigo. Mzigo mwanamke madam anafinyika mzigo anaanguka kwa mtaro. Sasa tufanyaje? Mpaka mwanamke anaanguka ako mjamzito, anaanguka chini, tunamtoa. Tukimtoa tunamuombele.
Tuko ya mtaro twala. Tangu mpaka kibanda juu ya mtaro.
Mimi naitwa Buxton Mbarabara, nikiwa mfanyabiashara wa Majengo. Mimi niko na garage Majengo. Na tunahudhunika tukiona kazi Majengo imesimama, haiendelei kutokana na ile mitaro ambayo Wachina walichimba na wakawacha ati itatengenezwa kuwa drainage. Wakatuahidi wakasema hizi mitaro zitatengenezwa vizuri, tuwe na nafasi ya kila mtu kufanyia kazi, tuwe na nafasi ya parking, kila mtu atakuwa anaingia kwa biashara yake vizuri. Lakini tumemaliza mwaka moja karibu na nusu, hizi mitaro hakuna mtu amegusia na zimeumiza watu wengi.
Nini maisha
Hii muti ya stima ukiona imekulwa, wakati itakosa kushikilia hizi waya zitachoma hapa watu vilivyo.
huko mpaka huko, nyumba inaanguka wazi.
Because unaona hii imechimbwa mpaka kwa muti ya stima.
Mimi naitwa Uminde Francis nikiwa standing governor, na tumeona hapa hakuna soko, hamwezi ingia kwa maduka, hakuna choo, hakuna maji. Ama iko? Iko? Ama nimeona makosa? Sasa tunasema hivi, kwa sababu mnalipa ushuru, si mtunga? Mnalipa ushuru, mama mboga mnalipa. Mimi nasema hivi, Gavana Ottichilo mmesikia akisema pesa ya kaunti inapotelea Eldoret na Kisumu. Si amesema mkisikia? Mawaziri wanapeleka Eldoret na wapi? Kisumu. Saa hizi wako Eldoret. Pili ameenda Senate amesema hajui pesa ilienda wapi mwaka jana. Sasa Mborandi, na mnisikize vizuri. Hiyo pesa wanaharibu, nyinyi ndio mnatoa. Na ili wasiharibu inamaanisha msitoe. Sasa nauliza, mtatoa pesa ya kuharibiwa? Mtatoa pesa ya kuharibiwa? Kuanzia leo Jumatatu tarehe 14, nataka niwatangazie hivi kama standing governor, Wamama bodaboda nini, msilipe hizo pesa mpaka atuambie inaenda wapi, mpaka atengeneze hii mtaro, msilipe. Na whatever nani amesema, mseme ni standing governor.
Wakala bakweza mitaro.
Kama kuna shida mseme ni standing governor. Hii risiti mnapewa, nimechukua mfano hapa, imeandikwa County Government of Vihiga, imeandikwa County Government of Vihiga. Hapa ni municipality. Wakiwapatia risiti mseme mnataka ile imeandikwa Vihiga Municipality. Hii ni ya wizi, kwa sababu hapa ni municipality. Wakisema mlipe, wakati tutatangaza mlipe, mseme wa ile inasoma nini? Vihiga Municipality.
Vihiga Municipality kabisa.
Hii ni ya wizi. Ikiwa utapeana pesa kwa mtu anaiba, wewe pia ni mwizi. Kwa hivyo kama mtu anakuja kuitisha pesa, na hao wafanyikazi wa revenue sio hawana makosa, hao wanatumwa, muambie hamlipi, na mmeambiwa na standing governor hatufanyi nini? Hatulipi. Kuna watu matatu hapa, sio? Mkienda Kisumu kuna stage, Kakamega kuna stage, Kapsabet kuna stage. Nyinyi mnalipa pesa stage gani hapa? Hata Luanda kuna stage. Mbale, Chavakali, Majengo mnalipa pesa stage gani? Lakini nyinyi mnataka kulipa ili wao watu watuwekee stage, watengeneze hii mitaro hii, tusilipe. Msipolipa watatengeneza, lakini mkilipa wanachukulia nyinyi wajinga. Kwa hivyo kuanzia leo tumesema watengeneze. Wakitengeneza hizo vitu sawa. Na naogopa.
Unaona hii?
Mpaka huko.
Bakso.